Ni ulimwengu wa kidijitali na watu wengi sasa wanamiliki simu janja, yaani simu za kisasa zinazomwezesha mtu kujiunga na mitandao mbalimbali katika intaneti. Ila je, unafahamu kwamba kote duniani kuna upelelezi unaendelea kufanywa kupitia simu yako na mitandao yako ya kijamii? Ungana nami katika makala haya ya Sema Uvume ni kufunze haya na namna gani unaweza kuzuia ujasusi katika simu yako. Jina langu ni Faiz Musa. Kitu cha kwanza wengi wanachokifanya baada ya kupata simu na tarakilishi ni kuona namna gani anaweza kuidhibiti simu yake kwa nambari ya siri ili mtu mwingine asiweze kuitumia. Neno la siri pia linatumika katika mtandao wowote unaotaka kujiunga nao kama vile Facebook, Twitter, miongoni mwa mengine. Ila neno lako la siri linaweza lisikusaidie iwapo ni jepesi, kama anavyojieleza Grasha Awori Ochieng.
Password yangu ni ya iko poa kwa vile mtu hawezi akahack kutoka mahali popote. Si rahisi mtu kuiguess, huwezi ukaguess tu unaipata. Kuna application unaweza tumia kujaribu hiyo neno lako la siri ama password kuona ikiwa ina uzito ya kutosha ama ni nyepesi mtu anaweza akaiga ama anaweza fikiria na iandike. Mi hubadilisha kila mwezi. Yaweza kuwa ubadilishi na pale kwenye Google ama email umeandika imanage. Mtu yote akishika simu yako anaweza pata nafasi ya kuangalia nini details zako mpaka aone maybe information hafai kuona.
Hata katika tarakilishi yako ni rahisi sana mtu kupata taarifa zako iwapo neno lako la siri unatumia mwaka wako kuzaliwa ama nambari ya kitambulisho. Kinachohitajika kufanya katika kutengeneza neno la siri, wataalamu wanataka uchanganye neno hilo kwa nambari, alfabeti na kujumuisha na maumbo mbalimbali, mfano alama ya reli, alama mshangao au alama ya kuuliza, kama anavyoeleza afisa wa mawasiliano wa shirika la Defender Coalition Obino Nyambane.
Kwa mfano, wengi tunapenda kuweka birthday zetu, tunapenda kuweka admission number zetu za shule, tunapenda kuweka birthday ama jina la mama zetu. So inakuwa rahisi sana mtu kupata ile password yako. Kitu ya kwanza ambacho unaweza fanya kukuwa na password strong ni kutengeneza password ambayo ni refu na unaweka capital letters hapo. Siku hizi kuna CCTV kila mahali. So labda ule mtu wa CCTV ananiambia na wewe labda hujui. So akiweza kuona password yako ni rahisi sana ku access.
Vilevile, kutokana na kwamba katika simu yako na tarakilishi unabonyeza mitandao mbalimbali, jambo hili linafanya watu wanaofuatilia watu kisiri kupata taarifa zako, kutokana na kwamba baadhi ya mitandao unapoikubalia inachukua taarifa zako zote na zinaweza kutumika vibaya na wahalifu wa mitandaoni ama hata kusaidia mashirika ya kijasusi kukufuatilia kwa ukaribu kabisa.
Malware ni aina ya digital security threat ambayo huwa inakuja kwa sababu huwa tunapenda kuclick baits zenye huwa zimewekwa kwa websites zenye huwa tunatembelea from time to time. So hizi malware, kuna wakora katika internet. Ile malware yenye una click, wale wakora wanaweza pata a way of getting all your information because information yako yote iko katika simu na wanaweza ipata anywhere anytime, na wanaweza kudhuru, wanaweza anza wewe mwenyewe kukutishia tishia maisha, wanakuambia usipofanya hivi tutakufanya hivi.
Mkazi wa Mikindani katika kaunti ya Mombasa, Hamis Abdallah, anasema alilazimika kufungua akaunti mpya ya Facebook baada ya ile aliyokuwa nayo kuona kwamba ujumbe wake unasomwa, lakini hajui ni nani aliye na neno lake la siri anayeingia katika Facebook yake na kusoma ujumbe.
Baada ya kuifunga sijaitumia mpaka sasa. Nilifunga ikanipatia 30 days, kama sitoifungua itakuwa deleted, so ikakuwa deleted. Saizi nipo Facebook ila natumia akaunti yenye haina jina langu, ni akaunti tu ya biashara yenye nafanya. Nimeficha ile namba yangu ya simu na email, kwa sababu wajua watu wengi wanatumia hiyo nafasi hiyo. Akiingia pale katika information yako, anaangalia namba ya simu, anaangalia email address, anakuja labda anajaribu na email address nachukua, alafu namba ya simu labda ndio ikawa password. So ya kwanza ilikuwa namna hiyo. Password niliamua kuichange.
Utafiti wa shirika la kimataifa linaloshughulikia masuala ya watoto na wasichana Plan International unaonyesha kwamba unyanyasaji wa mitandaoni umesababisha wasichana kuacha kutumia majukwaa ya mitandao ya kijamii. Utafiti huo uliofanywa nchini Brazil, Benin, Marekani, Nigeria, Hispania, Thailand na India umebainisha kwamba asilimia 39 wasichana walikumbana na unyanyasaji kwenye mtandao wa Facebook, asilimia 23 katika Instagram, asilimia 14 katika WhatsApp, asilimia 10 katika Snapchat, asilimia 9 Twitter na asilimia 6 katika TikTok.
Kutokana na kuzidi kwa vitisho vya kigaidi na kushadidi kwa ghasia katika mataifa yasiyokuwa na demokrasia, kiwango cha ujasusi kipo kwa hali ya juu sana. Wakili Linda Ubonyo, ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kituo cha Lawyers Hub nchini Kenya, anabainisha hili.
Kila mtu anafaa kujua, mtu anaweza sikiza yale mambo unafanya, na si hata serikali pekee. Kuna watu wengine ambao labda uko na mpenzi mmeachana, ama anakufuatilia. Kuna zile applications anaweza weka kwa simu yako kukufuata mahali ambao uko. Tumeona pia serikali zingine za nchi tofauti wana surveil watu wao kuangalia nani anasema nini, maybe ni watu wa human rights kama wanapanga kwenda maandamano, na tumeona imesaidia kuangalia kama terrorism inafanyika, lakini kuna ile surveillance yenye si mzuri.
Watu wengi katika mitandao ya kijamii wanapenda kuweka picha za shughuli zao wanazofanya kila siku pamoja na kuweka picha za familia zao. Jambo hili linahatarisha kwa sababu picha hizo zinaweza kuchukuliwa kwa mfumo wa kisasa wa intelijensia bandia, yani artificial intelligence, na kutumika vibaya kama anavyoeleza wakili Linda Ubonyo.
Pia usipeleke picha kwa social media kama uhitaji kuweka picha mingi. Picha za watoto tusiweke social media, itasaidia sana ili au watoto wakiwa wakubwa wasikuwe ati wanatumiwa na kampuni mingi huko nje, ile mambo tunaita artificial intelligence, watumiwe kama data sets, itawasaidia. Alafu pia unaweza angalia browser zingine zenye watu wanatumia, kuna kama Tor, kuna Mozilla browser. Watu wamesema duniani ya kwamba hizi ndio privacy enhancing browsers yenye unaweza tumia kushinda zile tumezoea kila wakati.
Ahmed Shire ni mtaalamu wa mitandao na anajihusisha na usalama wa mitandaoni nchini Kenya. Anaeleza kwamba neno la siri ni jambo la muhimu sana katika intaneti, maana linakusaidia kukulinda ili uwe salama, na kwamba ni bora kuwa na neno la siri la kila mtandao unaotumia na neno lako la siri lisiwe chini ya herufi 8.
Also using a password manager to
Unaweza kuhifadhi maneno yako ya siri katika sehemu moja, kwa sababu wahalifu wa mitandaoni wanafanya bidii kupata neno lako la siri ili kuweza kuingia katika vifaa vyako vya mawasiliano. Kuna mbinu za kuhifadhi maneno yako ya siri. Moja ni KeePass, LastPass na 1Password, ila napendekeza watu kutumia KeePass maana ndiyo bora na inatumika sana na watetezi wa haki za binadamu na wanahabari.
defenders and journalists, they use for storing passwords.
Shire inaeleza kwamba katika kuingia katika mtandao ni bora kutumia browser ya Tor kwa sababu haiwezi kufuatiliwa na mawimbi yake ya intaneti yanapitia sehemu kadhaa za kiusalama kabla ya kufika kwa tovuti unaotaka kutazama.
Most of the important thing is
Jambo muhimu ni kwamba katika ulimwengu wa sasa ambapo tunatumia mitandao kupata huduma nyingi, ni bora kutumia Tor kwa sababu hii usalama wake umedhibitiwa sana na aliyoiunda, kwa hivyo ni salama zaidi kuitumia katika kuwasiliana na jamaa zako.
but more secure.
Jambo ambalo limekuwa la kawaida katika mitandao kama Facebook ni watu kushiriki katika michezo ambayo inawapa majibu ya papo kwa papo baada ya kujisajili katika michezo hiyo. Mfano wa michezo hiyo ni kama vile kuonyeshwa sura yako itakavyokuwa utakapokuwa mzee. Nyingine ni kuweka picha yako katika mtandao fulani ili uweze kuonyeshwa unafanana na mtu gani maarufu duniani. Anavyoeleza Linda, unapofanya hivi, mashirika ya mitandao hiyo wanachukua taarifa zako zote na kuzituma katika mataifa ambayo yanatumia data hizo kwa biashara kama vile China.
Ni mzuri sana watu wajue wako na options. Unaweza report kwa hiyo platform kama ni Twitter ama ni Facebook, na kama haiwezekani, serikali iko na agency inaitwa KSAT. KSAT inaangalia mambo ya cybercrime, na pia kwa Lawyers Hub unaweza tupigia simu.
Aidha, katika utumiaji wa barua pepe na mtandao wa kijamii wa WhatsApp, ipo mbinu inayotumika kuhakikisha kwamba mazungumzo yako hayawezi kupatikana mtu mwingine kando na yule unayemkusudia. Mbinu hii kwa kimombo inaitwa encryption, na ni mbinu ambayo hata mtu awe mtaalamu vipi ataona tu umewasiliana na mtu, ila hatoweza kusoma kile mnachoandikiana. Ili kudhibiti kufanyiwa ujasusi, inabidi usiweke taarifa zako nyingi katika mtandao. Usiweke picha za mahali ulipo, ila unaweza kuweka picha hizo siku nyingine tofauti, na vilevile kuwa na kawaida ya kutoka kabisa katika mtandao, yani log out, hata kama unatumia tarakilishi yako. Mwisho wa makala haya ya Sema Uvume, ambapo hii leo nimekufunza namna gani unaweza kuzuia ujasusi katika simu yako. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi Faiz Musa. Tukutane tena wakati mwingine.